Hiyo mnakwenda pale, zipo sheria. Lakini niwaambie tu, mimi nimefanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nililisema hili siku ya mahakama, nimeliona, nimefanya research ya kutosha katika kusikiliza kero za wananchi katika majimbo yote 10. Nilipata kuwasikiliza wananchi mmoja mmoja anayekuja kwangu mbele ya mkutano wakiwa 927. Lakini kuna mwananchi anasimama kwa uwakilishi wa wananchi 400, 200, kule tunajua uvamizi wa ardhi na nini Kigamboni huko. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba niliwasikiliza wananchi kwa maelfu, lakini asilimia kubwa ya matatizo niliyowasikiliza kwa uzito wake na kwa asilimia kubwa ni la ardhi, migogoro ya ardhi. Kilichofuata ni mirathi, na kingine migogoro ya ardhi, mirathi, mambo ya ndoa na mambo mengine madogo madogo ya mtambuka. Sasa nilichokiona kule kwenye mabaraza ya ardhi ya kata, kila anayekuja ni kwamba baraza la ardhi la kata halijanitendea haki, ambao mabaraza haya ndio analeta kwenu nyinyi kwenye wilaya kule, mkaangalie, kwa sababu malalamiko ya wananchi ni kwamba katika utoaji haki wale wasiokuwa na chochote, baadhi ya maeneo, sio yote, wanakosa haki.
Zoezi hili la kwenda pia kutoa changamoto na migogoro ya ardhi, nikiri kabisa, mkuu wa mkoa amesema kwamba katika uchaguzi huu tumeangaliwa na historical background zetu. Mimi niseme asante sana, lakini nikuahidi mbele yako pamoja na wajumbe wenzangu tukafanye kazi kwa uadilifu. Bahati nzuri huko nilikotokea changamoto hizo zote nazifahamu, hasa katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya zote 5. Na imani na naomba Mungu akatusimamie tukatende haki kwa kila ambaye mwenye haki apewe haki. Tusijali nafasi ya mtu, ima kwa pesa yake au kwa sura yake.
Yote aliyosema mkuu wa mkoa tumeyasikia, aliyosema mwenyekiti wa wazee tumeyasikia. Tunaahidi kwa dhati ya moyo wetu, kwa niaba ya wenzangu wote wazee, kwamba tutakwenda kufanya kazi. Hatutaangalia ukabila, hatutaangalia sura, hatutaangalia hali yoyote ile. Tutatenda kama haki inavyosema. Na kwa sababu tumeamba kwenye maandiko ya Mungu, tutakuwa na hofu ya Mungu. Tutafanya kazi tukiwa na hofu ya Mungu. Nasema asante sana, naomba mtuamini, tutakwenda kufanya kazi kwa yale tuliyoapia.